Kifo kweli hakina huruma. Naamini wewe ambaye unasikiliza maneno haya, huenda umempoteza mmoja kati ya mtu muhimu sana katika maisha yako. Siwezi kusema ni mmoja tu, huenda wako wengi sana ambao sasa unaishi bila uwepo wao. Huenda ulimpoteza mama ambaye alikuwa anakupenda sana, au ulimpoteza baba ambaye alikupa kila kitu ambacho unahitaji, au huenda umempoteza mke au mpenzi ambaye mlikuwa na malengo makubwa sana ya kufanya mkiwa pamoja. Pole sana ikiwa unaishi katika hali hiyo. Najua unaumia kihisia kwa sababu wao hawapo sasa. Uko peke yako na inakuuma zaidi unapoangalia picha yake na kukumbuka vitu vingi ambavyo umefanya pamoja. Leo tutamzungumzia Zari the Boss Lady, maneno hisia sana kwa yule aliyempoteza aliyekuwa mume wake Ivan the Don. Zari the Boss Lady ameandika na nukuu, Ivan the Doni, ni muda sasa nimeishi bila uwepo wako. Siwezi kusema nina furaha kubwa kwa sababu napata kila kitu ambacho ninahitaji. Pia wakati tulipoachana mimi na wewe, nilimpata mpenzi mwingine ambaye ni Diamond Platnumz. Alinipa kila kitu ambacho nahitaji. Lakini hiyo haimaanishi kwamba nimesahau uwepo wako na vitu vingi ambavyo tulifanya tukiwa pamoja. Ivan, mume wangu, najua upo katika usingizi ambao usiokuwa na ndoto, usingizi ambao unalala muda mrefu bila kuamka. Naumia sana nikiona picha na vitu vyako ambavyo umenipa vingi tu. Ivan, watoto wako ni wakubwa mno, bado walihitaji uwepo wako. Ivan mpenzi wangu, ninaumia sana nikikumbuka kile ambacho tuliahidi tufanye pamoja, leo nafanya peke yangu. Inauma, lakini siwezi kuchukua hatua ya kukuamsha, kwani umelala katika usingizi ambao anaweza kuamsha ni Mungu peke yake. Na kukosa sana mume wangu Ivan. Ni muda, lakini hiyo hainifanyi niendelee kukusahau kwa sababu hupo hapa leo. Lakini thamani yako naijua mimi, kwani tumezaa watoto watatu. Lakini kile ambacho umenipa mimi ndo nakifahamu, na kile ambacho tulifanya mimi pekee naelewa.